Hii kwanza.
Pokea kwanza.
Ila wewe umeshapokea ya kwanza, pata hiyo. Lete kwanza hiyo.
Mbona unatetemeka mkono? Mwenyekiti vipi haitoki?
Na hiyo.
Mtazamaji mpendwa wa Shauri Jema TV, tuko katika kikao cha UWAKA Dekania katika parokia Mtakatifu
Mbona ya yenu haitoki? Kwani hao wako wangapi? Mimi wanne.
parokia Mwenye Heri Anuarite Makuburi, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mwenyekiti wa dekania yetu Mr. Onyango akitoa zawadi kwa wale viongozi watano watano kutoka kila parokia ambao wameweza kuja wote watano. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii na tunaomba mwenyekiti aweze kuzungumza kidogo kwa ajili ya zawadi aliyowapatia wenzetu ambao wamekuja watano. Wamekuwa kwa kweli ni waaminifu na wamehudhuria vikao kwa pamoja. Karibu mwenyekiti uweze kuzungumza hapo hapo ulipo ili uweze kutuhamasisha.
Asante sana. Mimi naitwa Ezekiel Onyango, mwenyekiti wa dekania ya Makuburi yenye parokia 12 na teule moja ya 13. Katika hizi parokia mahudhurio yanakuwa ni changamoto kidogo. Sasa tulikuwa tunajaribu kuangalia namna gani tunaweza tukaboresha mahudhurio ili kusudi vikao vyetu viweze kukamilika kuwa na idadi ambayo inakubalika. Sisi kwa kawaida ni watano watano kwa kila parokia. Sasa parokia zingine unakuta hadi mtu, zingine anakuja mmoja, zingine wanakuja watatu, lakini kuna parokia ambazo nimekuwa nikizipenda sana kwa sababu wajumbe wake wanakuja wote kwa pamoja. Na hizi leo ambao tumejaribu kutoa zawadi ni zile ambazo wajumbe wake wanakuja wote, wanakuja watano wote kwa pamoja. Kwa hiyo imenipa moyo ule nikawiwa kwamba kwa nini hizi parokia kila mara zinakuja wajumbe wake wanakuja wote watano na zingine hawaji, wengine wanakuja mmoja mmoja au wawili, lakini ili kuboresha ni wape angalau zawadi. Sasa kamati dekania ya Makuburi imeona ni vema tutoe zawadi kwa wale ambao huwa wanakuja kwa umoja wao, wanakuja wote kwa pamoja. Hii ni kama kuboresha tu, kuwaweka, kuwasaidia kwamba hii itawasaidia vile vile kwenye nauli ya kurudi na nini. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, kwa wale wote wanaofanya hivyo. Asante sana.
Asante sana mwenyekiti kwa ajili ya huo ujumbe, lakini pia hapo ulipo niombe uweze kutoa ujumbe kidogo kwa wana utume wote au viongozi wa UWAKA ngazi zote za parokia zote 13 ikiwemo na ile teule, ule ujumbe uliotolewa na mababa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania wakituongoza wakisema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Basi naomba utoe ujumbe kwa maneno machache ili tuweze kwenda vizuri katika kipindi hiki cha Kwaresma tunapokuwa kwenye mafungo na kumrudia Bwana wetu Yesu Kristo kama sisi wabatizwa. Karibu mwenyekiti.
Asante. Katika kipindi hiki cha Kwaresma, sisi kama UWAKA ambao ni nguzo imara, walinzi wa kanisa na wajenzi wa kanisa, tunahitaji kuwa karibu sana na Mungu. Tunahitaji kufanya maombi na sala. Tunahitaji kuwa mfano mzuri kutokana na jinsi ambavyo tunavyoelekezwa na Baraza la Maaskofu Tanzania. Hiki ni kipindi ambacho ni cha majuto. Lazima imani yetu ikue zaidi, imani yetu iwe juu zaidi katika kipindi hiki. Ni kipindi cha majuto, ni kipindi ambacho tunatakiwa tusikae mbali na Mungu. Ni kipindi ambacho tunahitaji kufanya toba. Ni kipindi ambacho tunahitaji kuwasaidia wenzetu wenye changamoto mbalimbali. Kipindi hiki kwa sisi wanauwaka ni kipindi cha kusali sana na kuongoza jumuiya. Jumuiya zetu zinashindwa kuendelea kwa sababu wanaume sisi nafasi ya kwenda jumuiya inakuwa sijui hatuipati, sijui. Lakini mimi nilikuwa na shauri wanaume tuongoze jumuiya. Wanaume tuwe mfano katika jumuiya zetu. Wanaume tuwe taa kwenye jumuiya. Tukifanya hivyo, Jumuiya zetu zitaamuka tukijua kabisa chemchemi ya kanisa inaanzia kule kwenye jumuiya. Kule jumuiya tukifanya vizuri, na huku parokiani tutafanya vizuri, na dekania tutafanya vizuri, na hata jimboni tutafanya vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi nikushukuru sana mwenyekiti wetu Ezekiel Onyango, mwenyekiti wa dekania ya Makuburi Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, kwa machache hayo kuhusiana na Kwaresma. Ni kipindi ambacho tunatakiwa kupyaisha, kuuisha na kuchuchumalia zaidi imani yetu tukiwa baba ambao tumepewa majukumu na Mungu kwa ajili ya kuziongoza familia yetu. Niwashukuru wajumbe wote ambao mmehudhuria kikao na nyinyi nyote ambao mmekuwa nafasi ya mbele katika kuhudhuria vikao kama watano watano kutoka kila parokia. Mimi mwenzenu naitwa Julius Rwangura, Shauri Jema TV, moja kati ya wajumbe wa UWAKA dekania ya Makuburi. Tumsifu Yesu Kristo.